We guys, sijui kama mmeona sasa Ruth K na Mulamwah vile tena wameanzana guys. Hey. Wa guys, kabla sijaingia ndani ya hii video guys, hebu niwaulize, kwani Mulamwah alitumwa wanawake wangapi? Yaani Mulamwah ni kama kuna agreement yenye ambayo alifanya mahali akaambiwa tu atumie tu wanawake, akichawazalisha awachane na wao guys. Imagine guys, kumbe ekwa crowd. Kumbe ekwa crowd guys, ni ukweli Ruth K na Mulamwah waliwachana. Wa. Guys, mimi kabla sijaingia Kwanza mimi guys tu nikikumbuka tu Ruth K akibeba Kalams akimpeleka nyumbani wakati walienda nyumbani guys, nikikumbuka tu hivi naambia tu Mungu guys, tukumbuke tu guys na tusamee. Yaani msichana yenyewe guys alikuwa na kiburi pale kwa ile boma. Yaani alikuwa na kiburi, yaani alikuwa na kelele kuliko bibi ya chief. Ruth K ile kelele aliingia nayo kwa boma ya kina Baba Kalams pale. Yaani hata bibi ya chifu kwa hiyo mtaa alinyamaza akajiangalia sinema. Wacha nikwambie. Hey. Wa. Kumbe pia alikuwa atumiwe kama tishu tu. Kumbe alikuwa atumiwe kama tishu na hiyo shape yote. Guys, na hiyo shape yote. Kumbe Ruth K alikuwa atumike kama tishu. Mimi yani sijaamini. Na guys, hapa kwa kamera watu wanajua ku fake life. Hapa kwa kamera si watu wanajua tu kuja kama wana smile. Yaani walikuwa wanakujanga tu na Baba Kalams tu pale. Yaani guys tu venye lakini kumbe ndani ya roho guys ni kubaya. Hey. Wa guys, usiwahi patana na mwanaume kama Mulamwah. Huyu mwanaume kitu ya kwanza, mimi siona mwanaume mwenye ambao unaenda ukiongelea mabebi mama zako maneno kama hizo zenye Mulamwah huwa anaongea. Yaani ana respect hata kidogo kwa baby mama. Ana respect hata kidogo kwa baby mama. Wa Mulamwah. Mulamwah. But guys, sasa Mulamwah anataka atumie wanawake wangapi kwanza? Na make sure kila mwenye ameshikana naye anamweka mimba. Mimba. Na kumbe guys, Ruth K ni mwanamke wa mwili kubwa sana. Kumbe Mulamwah ndiye alikuwa anafanya hata Ruth K kumbe sio mkubwa hivyo sana. Sisi tulikuwa tunaona tu tumatanye tumetunya tunasema tu ako sawa nini nini. Kumbe guys, wa. Ni kubaya. Mimi hakuna kitu ambayo imenishangaza nikajiuliza nikasema kumbe wanawake tunavumilianga mengi. Yaani Carol Sonie nikikumbuka tu vile tu watu walimuongelelea. Vile tulimuongelelea, wacha tu nijiweke tu ndani vile tulimuongelelea guys. Kumbe guys ndiye alikuwa anajua tu kiatu venye mnamfinya. Huyu dem. Hey, wa yani aongee mengi, yani aweze kuharibia huyu msichana jina guys. We mimi sijaiona mwanaume mwenye ambao hawezi kubali kuachwa kama Mulamwah. Hey. Mimi guys ninashangaa vile wanaume wanawachonga kila siku, wanawake tunawachonga kila siku, na watu tuna move on na life yetu. So mimi sijui shida ya Mulamwah ni gani watu wangu. Mimi sijui shida ya Mulamwah ni gani, eh? Alafu sasa ati anaandika message alafu anaambia Carol Sonie pole, eh? Sasa anamwambia pole. Guys, tulikuwa tu wakati ambao Mulamwah aliweza kuonyesha Carol Sonie madharau mingi sana ndiye akuje achukwane na Ruth K. Alafu sasa saa hizi sasa anajifanya sasa yeye, yani ni kama anamaanisha aliwacha Carol Sonie akidhania sasa Ruth K ni wa maana sana guys. But mimi wacha tu niwaambie guys, huyu jamaa pia yeye ako na kasoro zake. Guys, muamini msiamini, Mulamwah ako na mashida zake. Huyu jamaa ako na mashida zake guys. Na nawahakikishia hata huyu mwenye anaenda kuoa tena akimzalisha pap hivyo hapo ndio watawachana. Na guys, aende kawa ni kama huyo Mulamwah kuna vile guys, sitaki kuongea sana lakini huyu mtu Hey, Jude Okay guys, tulikuwa tunaona tu demu ni mwambo, walikuwa wanatuonyesha tu pale venye wako kimoja. Kumbe guys, kwa kamera watu wanajua kufake life. Kwa kamera watu watakuja hapo wacheke, wachumiane, lakini guys, kamera ikizimwa kila mtu anarudi anafanyia mwingine. He. Mimi haki guys sijui kupretend. Mimi hata kama ni kwa kamera mimi nitakugonga na nitakukasirikia. Mimi siwezi nikapretend guys. Siwezi nikavumilia ujinga. So mimi ninashangaa Mulamwah sasa kama Ruth K aliamua kumove on tena, Mulamwah ni nini enamsumbua? Ni nini enamsumbua? Si kila mtu a move on. Si Mulamwah pia alisema ameshapata mtu. So shida iko wapi? Mbona wanaume wanaumwanga sana wanawake wakimove on? Hati yeye ndiye amemtengenezea kajina. Ai! Anyway, hapa hatutakataa amemtengenezea jina, lakini sasa Mulamwah. Mimi guys sijui ni nini inakuanga shida na huyu kijana. Yaani huyu kijana sijui alitumwa tu kukuja tu kuchukua baraka tu kwa wanawake akisonganga. You guys, tukiulizana ni kwa nini aliwachana na Kalo hata hatujui. Na kila mtu akimaliza kumzalisha tu hivi, huyu anawachana na yeye. Tukidhania sasa Ruth K ndio watakaa vizuri, vile tulikuwa tunaona tu guys hao watu wanakaa, kila mtu anasema hey, hao watu wanapendana guys. Wa? Sasa tukisema kama Mulamwah kuna pali penye amejiweka guys, penye hatuelewi vizuri, kwenye ambao ni kama anaambiwa tu mwanamke tu anafaa tu kumtumia akichaza mtoto uachana na yeye. Watu wangu, nyinyi mnaona kama ni nomo? Nyinyi mnaona kama ni nomo? Tukapa tu guys kuambiana tu ukweli. Mimi niambie tu vile wewe unafikiria. Wewe unaona tu hiyo style yenye ambao Mulamwah anatumia kwa wanawake, mnaona tu kama hiyo ni nomo? Nyinyi mnaona tu ikiwa tu nomo, ikiwa tu kawaida guys. Mimi sioni ikiwa kawaida watu wangu. Ai. Yaani dem anamuka tu hivi tu anajipanga na anaondoka. Sasa ile kitu inaomba Mulamwah ati Ruth K alikuwa ananuanga vitu kama anapanga nyumba yake. Guys, tulikuwa tunasema ati ni crowd, lakini hii guys hii yeah. Guys, hii si crowd. We! Mwanzoni tulikuja na umbea tukisema hii ni crowd, but guys vile kunaenda, mimi sioni kama hii ni crowd. We? Kwanza kuna message nyingine hapa yenye Mulamwah ali hey, wa? Wagwan. We? But guys, no. This guy, no. Mimi imagine si kwa ubaya lakini Mulamwah no. Juu hata anaenda kuwa tena demu watatu na mungoje tu. Na ata make sure amemzalisha. Lakini guys pia na nyinyi kama mnaweza kumbuka tu. Tukumbuka tu pia vile Ruth K guys alipelekwa tu nyumbani kwa kila Mulamwah akipeleka Kalams. Wah! Ile kierere alikuwa nayo, alikuwa ni anabehave kama bibi ya chief. Hey. Guys, naambia Ruth K alikuwa ni anabehave kama bibi ya chief kama mnakumbuka vizuri. Yaani mpaka watu online wakashtuka. We, ile kierere Ruth K alienda nao kwa kina Mulamwah wakipeleka Kalams. Yaani ile kierere hata bibi ya chief hajai kuwa na kierere kama ile. Yaani ya Ruth K ilikuwa ime upgrade. Yaani nilisikia tu mdemu venye aliongea mpaka nikaambia Mungu wangu, we, huyu anajua mwanaume ni nani? Huyu anajua Mluya. Huyu anajua Msakulu. Hey. Niliuliza huyu mtu anajua Musakulu omwana waife. Hey. Mimi nikasema lolo, wewe endelea tu. Wewe endelea tu. Kumbe guys, kumbe hata hey. Ile madhara Ruth K alionyesha watu akiwa kama amepeleka Kalams.
Hai, Mama Kalams, Mama Kalams ile madharau. Hata Kalo penye alikuwa haki ya Mungu ni kama alikuwa kwa yake anasema tu Ruth K, ujui chenye ambayo unafata. Yaani guys, Mulamwah ni fire. Yaani huyu guy ni moto wa kuotea mbali. Yaani huyu jamani kama kuna tubaraka twa wanawake anaendanga tu anachomoa. Akichachomoa chwa anakudamp. Wa, mimi nahurumia ule demu mwenye ambao sasa anaenda kuchikana na Mulamwah. Haki. Mimi nahurumia demu mwenye anaenda kuchikana na Mulamwah. Naye Mulamwah sana kwanga na mdomo tamu. Yaani anadanganya mademu mpaka mimba kwanza, mimba kwanza. Mambo zingine baadaye, mimba kwanza. We, kumbe guys msichana wetu Ruth K angekuwa hata na mwili kubwa kuliko venye tunamuona. Kumbe angekuwa na mwili kubwa kuliko venye tunamuona. Kumbe msichana wenyewe guys, na mulisikia paka Baba Kalams anasema paka anadaisha meno yake. Hey, mimi sasa ile kitu imenishangaza, kwani Mulamwah ndiye alitolewa meno ikawekwa ndani ya Ruth K ama meno tu ilikuwa tu ni ile tu meno tu ya hospitalini tu? Yaani jamaa anadaisha paka meno. Sasa nikasema kwani Ruth K alikuwa amekosa tu meno tungapi? Si ni tuwili tu. Ruth K tafadhali patia tu Mulamwah meno yake. Mpe tu meno yake. Yaani mwanaume, ai lakini guys, yani Mluya anaweza kudaisha chochote. Yaani Mluya anaweza kudaisha chochote. Yaani Mulamwah ni mwanaume mwenye ambao anatumia mwanamke pesa na anazireverse. Guys, tulikuwa tuna blame Kalo. Tulikuwa tuna blame Kalo. But watu wangu, mtakuja kusema Kalo kwa mbaya. This guy is a no-go zone. We, huyu jamaa si mrahisi watu wangu. We, wa. Yaani watu waliongea, oh, Kalo nini? Guys, mwenye amevaa kiatu ndiye anajuanga penye imemfinya. Wacheni sisi watu wa umbea tunakuja hapa tunaropoka, tunaongea hii, tunaongea hii. Mwenye kuvalia kiatu ndiye anajuanga kwenye inamfinya. So huyu dem Kalo amenyamazia mambo mingi sana ya Mulamwah. Huyu dem amenyamazia siri mingi sana za Mulamwah. Na yeye ali na guys, na Kalo anakuanga na wisdom. Huyu dem ako na wisdom. Yaani yeye aliamua tu kutumia tu macho. Akasema tu kwa roho yake, Ruth K, wameingia tu hapo ni sawa, nakutakia kila raheli. Msichana wenyewe akanyamaza, wakajaribu kumchokola chokola, kumchokola chokola, lakini kama mka wenyewe kakanyamaza. Kumbe guys, Kalosoni akwa mjinga. Huyu demu akwa mjinga. Sai guys, Ruth K kimemlamba. Na Mulamwah ni ule mwanaume ataongea chochote bora tumewachana. Yaani anangi black ya mdomo. Mtu mwenye anaweza daisha paka meno. Mtu mwenye anaweza daisha paka meno guys. That guy can speak everything. Huyu ni mtu anaweza kuja hapa atuambie ile style yenye alikuwa anapewa. Huyu ni mtu anaweza kuja hapa aseme ile style yenye ambao alikuwa anapewa. Yaani mimi sijaiona kai the way mimi nilikuwa na respect Waluya. Naonanga na Waluya wanakuanga na heshima. Yaani hey, wanakuanga na respect, wana respect wanawake wao. Mimi kai sijaona mtu kama Mulamwah. Wa? Yaani unakuja unaongea maneno kuhusu mabebi mama zako paka watu wanabaki wakishangaa. Baby mama unakuja unamwongelea mambo kama hizo, surely? Sincerely speaking. Yaani Mulamwah ni ule mwanamume mwenye anataka mkiwachana na yeye uteseke. Yaani usiwahi move on. Yaani ukimove on anaumwa, anaumwa, anawashwa. Yaani saizi anawashwa. Kwanza akiangalia Ruth K guys venye kamkunduze kamechomoka hivi, venye kiuno emekuwa tu ya kama ya Emekuwa tu kama ya ile nini inaitwaje hapa kamududu kengine kako na kiuno kama ka Ruth K guys. Yaani Mulamwah akiangalia hivi tu anasikia We, mimi hata sijaiona mwanaume kama huyu. Mimi napendanga ule mwanaume tukiwachana kila mtu a respect decision yetu. Kila mtu aende kivyake, tupatane kama ni salamu, kama ni mtoto tusalimie mtoto, yani to move on. Lakini mambo mingi perepere mingi, yani guys, Mulamwah sijui. Wa? Anyway guys, mimi nataka tu mwingie tu hapo kwa comment section tu mseme tu huyu jamaa hizo vitu zenye anafanyanga akienda akiongelea mabibi mama nini mabibi mama zake anafanya poa guys. Haki afanyi poa hata kidogo, hata kidogo. Afanyi poa. Na Mulamwah, let me tell you, you are nothing. Au wanawake hata uongelee mangapi, hata you are not good. Lazima wata move on, lazima wata move on. Sisi wanawake wanaweza kutumia, lakini bado tuko na chances mob. So usianze kujua na wewe ndio ulikuwa Mungu wao. No, Carlos saizi anaendelea, Ruth K lazima ata move on. Wewe kama ulituma wanawake wangapi watumie kwanza, wakiisha utajua mwenye utasettle na yeye, sawa? Utajua mwenye utasettle na yeye.